Nionyesheni fedha ya kodi.
Show me tax money.
Nao wakamletea dinari.
They brought to him a denarius, and he said to them,
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii?
whose image?
Angalia hiyo hela uliyoishika.
Look at the coin we're having.
Ni ya nani sanamu unayoiona hapo?
Whose image?
Haya, na anwani unayoiona, hizo namba unazoziona na hivyo vilivyoandikwa hapo ni vya nani?
Whose image and inscriptions is this?
Wakamwambia, ni ya Kaisari.
They said to him, Caesar's.
Akawaambia, basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari,
And he said to them, therefore, render to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's.
na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Ni haki ya Kaisari kwa kuwa ina picha na sura na mfano wake.
It's the right of Caesar because it has the image and inscription of him.
Kwa hiyo anastahili kupewa kwa sababu ni ya Kaisari.
So he was deserving to be given that because they belong to him.
Lakini upande wa pili anasema na ya Mungu mpeni Mungu.
But he says also, render to God things that are God's.
Kama una picha ya Mungu,
If you have the image of God,
unapaswa kujitenga kwa ajili ya Mungu.
you are supposed to consecrate yourself for the Lord.
Kama tunaweza kumpa Kaisari yaliyo ya kwake,
If you can render to Caesar what belongs to Caesar,
kwa sababu ina sura na mfano wa Kaisari,
because the coin has the image and inscription of the Caesar.
basi na Mungu tumpe yaliyo ya kwake.
So let's also render to God what's God's.
Kama una sura na mfano wa Mungu, basi na wewe unapaswa kujitoa, kujitenga kwa ajili ya Mungu.
If you have the image and inscription of God, then you are supposed to consecrate yourself for the Lord.
Nani amenielewa nilichosema?
Who have understood what I'm saying?
Nani anaenda na mimi?
Who is going with me?
Wangapi wana sura na mfano wa Mungu hapa?
How many people have the image and inscription of God here?
Wangapi wanaamini namna hiyo?
How many people believe that?
Basi kama tunavyompa Kaisari yaliyo ya Kaisari, saa imefika ya kumpa Mungu yaliyo ya kwake.
As you render to Caesar what are Caesar, the time is come to render to God things that are his.
Kujitenga ni pamoja na kujitoa kwa Mungu.
To consecrate includes to give yourself away to the Lord.
Tafsiri kama 10 za kujitenga.
There are like 10 definitions of consecration.
Moja, kujitoa kwa ajili ya Mungu.
One, to give yourself away to the Lord.
Siku 90 hizi ni siku ambazo utajitoa kwa ajili ya Mungu, na kwa njia hiyo naye Mungu atajitoa kwa ajili yako.
These 90 days, the day that you give yourself away for the sake of God. And through that, God will also set himself aside for you.
So for 90 days you will give yourself for God.
So, kwa siku 90, utajitoa kwa Mungu.
It's true we give ourselves daily to God,
Ni kweli kwamba kila siku tunajitoa kwa Mungu.
but this is designed for more revelation, for more sacrifice.
Lakini hii imeandaliwa kwa ajili ya mafunuo zaidi, kwa ajili ya kujidhabihu zaidi.
Kama tunavyompa Kaisari yaliyo ya Kaisari,
As you render to Caesar things which are Caesar's,
saa imefika na wewe kujitoa yaliyo ya Mungu na yeye apewe ya Mungu.
the time has come now to give yourself away the things of God, grant them, render them to God.
Tafsiri ya kwanza ya kujitenga
The first meaning of consecration
ni kujitoa kwa ajili ya Mungu.
is giving yourself away to the Lord.
Kwa siku 90 utajitoa kwa ajili ya Mungu zaidi ya ulivyowahi kujitoa.
For 90 days, you'll give yourself away to the Lord than you ever did before.
Na ndio maana tumeamua kuwa kwenye mfungo wa masaa 12
That's why we decided to have the fasting of 12 hours without food, so to seek the face of God.
bila chakula ili kutafuta uso wa Mungu. Tumejitoa kwa ajili ya Bwana.
We have given ourselves away to the Lord.
Kujitenga kuna tafsiri jambo la pili,
Also, consecrate have the following definition.
kuwa na muda na Mungu zaidi zaidi zaidi.
To have time with God is more, to have more time with God.
Sio tu kujitenga kwa ajili ya Mungu,
Not only to give yourself away to the Lord,
lakini mahali ambapo watu wanajitoa kuwa na muda zaidi, they have an extra time with God.
but a place there watu wana muda zaidi na Mungu.
Ndio mahali ambapo utahakikisha unaomba kupita kawaida,
Is a place where you make sure that you pray more than usual.
unasoma neno kupita kawaida.
You study the word of God more than usual.
Ndio maana tumefunga bila kuogopa masaa wala siku,
That's why we fast without being afraid of hours and days.
because it's our time with who make us.
Kwa sababu ni wakati kwa Muumba wetu.
It's our time with the maker.
Ni wakati pamoja na Muumba wetu.
Namba 3, kujitenga kuna tafsiri
Third point. Consecration means
kumthibitishia Mungu wewe ni wa kwake.
to testify to God you belong to him.
Kumthibitishia.
To confirm to God,
You confirm to him.
you confirm to God you are his.
I'm just a vessel and nothing more.
Mimi ni chombo tu, si zaidi.
I am yours.
Mimi ni wako.
I am yours.
Mimi ni wako.
Everything I own
Kila kitu nilicho nacho, haijalishi mimi ni nani, mimi ni wako.
no matter who I am, I am yours. It's until you invest your time for consecration, you can confirm God. You can confirm to God you are His property.
Mpaka pale unapoweza kuwekeza muda wa kujitenga, ndipo unaweza kuthibitisha kwamba wewe ni wa Mungu.
For this 90 days, it's your chance
Katika siku hizi 90 ni nafasi yako,
to confirm to God that God owns you.
ni nafasi yako kuthibitisha kwa Mungu kwamba Mungu anakumiliki.
Jambo la tano, la nne.
The third,
Ha? Kujitenga kuna tafsiri
consecration refers to
kujichunguza upya kupitia neno na maombi.
to search yourself afresh through the word of God and prayers.
This is a time, it's like you have a personal retreat.
Ni wakati ambao unakuwa na mafungo yako binafsi.
Unajichunguza kwa neno na kwa maombi.
You search yourself by word and prayers.
Atalituma neno lake.
God will send his word.
Wengine wataota, wengine watasikia waziwazi, wengine watumishi wa Mungu tutapokuwa tunasimama atakuwa anasema na roho yako,
Some will have dreams. Some will hear openly. When the ministers of God will stand here to speak, will be speaking to your soul.
kwa sababu ni wakati wa kuchunguzwa kwa neno,
Because it's the time to be searched by the word.
ni wakati wa kuchunguzwa kwa neno.
In the time the word has to be searched.
Kujitenga kuna maanisha nini? Namba 5, ni muda wa kuweka moyo katika njia sahihi zaidi.
The fifth is a time to align your heart in a more right way.
Kila kitu kinachohusiana na kujitenga
Everything about consecration
kinahusiana pia na kuweka moyo katika njia iliyo sahihi zaidi.
is related to place your heart in the right way.
Neno la Mungu linasema moyo huwa mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
The word of God says, the heart is deceitful and has a filthy sickness. Who can search it?
Kuna watu wengine hapa yamkini wanaona hawana shida yoyote, ni mpaka watakapoanza safari hii ya kujitenga, Mungu atasaidia mioyo yao kurudi katika njia iliyo sahihi zaidi.
Some people here think they have no problem. But when they begin this journey of consecration, God will help their hearts to come back the right way.
Ni kupitia kujitenga mioyo ya watu hurudi katika njia sahihi.
And through consecration, the hearts of men come in the right way.
If you consecrate yourself, you make your heart to align with God again.
Ukijitenga, unafanya moyo wako urudi tena uwe pamoja na Mungu.
Watu hawapo mbali na Mungu kimwili.
People are not far from God in the flesh.
Watu wako mbali na Mungu kwenye mioyo yao.
People are far from God from their souls.
Inawezekana unakuja kanisani kila siku, lakini moyoni uko mbali na Mungu.
It might be you come to church every day, but in your heart you are far from God.
Haui karibu na Mungu kwa kukaa kiti cha mbele na kunisikiliza.
You are not close to God by sitting the front seat listening.
Unakuwa karibu na Mungu kwa namna ambavyo Mungu amepata nafasi ndani ya moyo wako.
You are close to God depending on the way God has got a chance in your heart.
Kama moyo wako uko mbali na Mungu, maneno yako yako mbali na Mungu.
If your heart is far from God, your words also are far from God.
Kama moyo wako uko mbali na Mungu, matendo unayoyafanya juu ya Mungu yako mbali na Mungu.
If your heart is far from God, even your actions about God are far from God.
Ni kwa njia ya kujitenga watu hurudisha mioyo yao katika njia sahihi.
And through consecration, people restore or return back their hearts to be aligned to God.
Wengine zamani walikuwa wakichelewa kanisani moyo unauma.
Some in the old times, if they come late to church, their hearts were paining them.
Sasa hivi hata wakichelewa hawasikii maumivu yoyote.
But now they feel
My friend, there is something you have already missed.
no conviction. Rafiki yangu, kuna kitu umekosa.
Zamani alikuwa akisema uongo anasikia hadi moyo unamchoma kama Daudi.
In the past, when you lie,
Yaani Daudi anaitwa mtu wa rafiki wa moyo wa Mungu kwa sababu Daudi ndani ya moyo wake alikuwa karibu na nani?
David is called the man after God's heart because inside of him, he was close to God.
Hakuwa na Mungu rafiki kwa sababu alikuwa anatoa sadaka.
He was not a friend of God because he gave offerings.
Daudi, Biblia anasema hata aliposhika vazi la Sauli akalichana, moyo wake ulimchoma.
The Bible says,
How this man was so close to God.
namna gani mtu huyu alikuwa karibu na Mungu, hata alipokamata vazi la Sauli akakata, moyo wake uliuma.
You can be close to God through your heart.
Unaweza kuwa karibu na Mungu tu kupitia moyo wako.
Biblia inasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao,
The Bible says these people respect me, honor me, but their hearts are far from me.
lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Wanaweza wakalia hadi machozi,
They can cry in tears, but their hearts are far from God.
lakini mioyo yao iko mbali na mimi. So it is through consecration a man can make his heart to be aligned with God.
Hivyo kupitia kujitenga, mtu atafanya moyo wake urejee kwa Mungu wake.
Kujitenga ni nini? Mtazamo mwingine wa kujitenga.
Another perspective of consecration, the sixth, is time.
Namba 6, ni muda wa kujikumbusha wewe ni nani katika Mungu
Is the time to remind yourself, who are you in the Lord?
na umetumwa kufanya nini katika hii dunia.
And what are you sent to do in this world?
Ni kupitia kujitenga watu hujitambua ni kina nani
It's through consecration, people come to know who they are
na wametumwa na Mungu kufanya nini.
and what they are sent to do by God.
Kuna watu ndani ya siku 90 hizi Mungu atakufunulia maisha yako, picha ya maisha yako itakuwa wazi na dhahiri juu ya maisha yako.
Some people within these 90 days, God will reveal to you the image of your life will be open in your eyes.
My God, kuna mtu ananisikia kitu nafundisha hapa?
Mungu wangu. Someone is hearing what I'm teaching here.
Sema amina.
Say amen.
Umesoma maandiko kuhusu Musa.
You have read scriptures about Moses.
Kwa imani Musa, Waibrania ile sura ya 11 mstari wa 24 mpaka 27.
By faith, Moses. Hebrews 11.
Kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Unajua nini? Nisikilize. Musa alilelewa kwa Farao.
Do you know that Moses was kept in the house of Pharaoh?
Aliishi kwa Farao.
He lived in the palace of Pharaoh.
Aliishi maisha hayo ya kwa Farao.
He lived the life of the palace of Pharaoh.
Kwa Farao kulikuwa hakuna njaa.
At Pharaoh there was no famine,
Lakini bado hakujua anapaswa kufanya nini.
but still he did not know what he was supposed to do.
Mpaka siku alipojitenga akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Until the day he consecrated, he refused to be called Pharaoh's daughter.
Kilichoanza kuanzia hapo ni nini?
What came next?
Alielewa kusudi la kuumbwa kwake.
He understood the purpose of his creation.
Kwa tunaona Musa cha kwanza alikataa.
So you see, first Moses, he refused.
Hiki kukataa huku ndio kujitenga.
That refusal is consecration.
Kuna vitu Mungu atakusaidia ndani ya siku 90 kuvikataa.
There are things God will help you 90 days to refuse them.
Iwe kwako sawa sawa na amina uliyosema. Kuna hali ambazo ndani ya siku 90 Mungu atakusaidia kukataa.
There are situations in these 90 days God will help you to refuse.
Musa hakuanza huduma, hakuanza kazi mpaka alivyokataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Moses never stopped the ministry, never started the work until he refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Aliamua kwanza kwa upande wa wana wa Israeli.
He decided first to join the side of Israelites.
So, number one, Moses refused
Jambo la kwanza, Musa alikataa
to be called a son of Pharaoh.
kuwa mtoto wa mwana wa Farao.
And number two, he chose to be a man.
Jambo la pili, aliamua kuwa mtu.
Alichagua kuwa sehemu ya Waisraeli.
He decided to be among the people of the Israelites.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
And so it was better for him to join the Israelites than to enjoy sin just for a while.
Ni kwa njia ya kujitenga watu hujua kusudi la kuumbwa kwao na ufunuliwa yale mawazo Mungu alionayo juu yao.
And through consecration, then you come to know the purpose of their creation. And there is the revelation of the thoughts of God about them.
Musa kwa imani alikataa kwanza kuitwa mwana wa binti Farao.
Moses, by faith, refused first to be called the son of Pharaoh's daughter.
Alijitenga.
He consecrated himself.
Alivyojitenga akachagua kukaa miongoni mwa wana wa Israeli.
When he consecrated himself, he chose to be among the children of Israel.
Picha yake ikawa dhahiri sasa.
His image now was open.
This is how I'm supposed to be.
Ndivyo nataka niwe.
This is what I'm supposed to do.
Hivi ndivyo natakiwa kufanya.
After this 90 days of prayer and fasting, the revelation of your life will be open to your life in the name of Jesus.
Baada ya siku 90 za maombi na kufunga, mafunuo juu ya maisha yako yatakuwa wazi kabisa katika jina la Yesu.
My God, my God, my God, my God. Kama unanisikia vizuri sema amina kuliko jirani yako.
Amen.
Sema 90.
90.
Yani hizo zinaitwa nyuzi 90.
This is called 90 degrees perpendicular.
Paruta saka hatashi. Kuna vitu Mungu atakusaidia kukataa.
There are things God will help you to refuse.
Kuna vitu kwa imani atakusaidia kukataa.
There are things by faith God will help you to refuse.
Kuna tabia atakusaidia kukataa.
There are character God will help you to refuse.
Kuna hali atakusaidia kukataa.
Situations God will help you to refuse.
Wengine ni umaskini utasikia kuukataa.
Some will refuse poverty.
Ni laana utasikia kuzikataa.
You refuse curses.
Kuna hali lazima usaidiwe
There are situations you must be helped to refuse.
Na ukishajitenga sasa, ile picha ya wewe ni nani, Mungu anataka ufike wapi, anataka ufanye nini kwenye dunia ya sasa, amekuinua kwa ajili gani kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo ndoa, sehemu yoyote aliyokusimamisha, kwa kuwa umejitenga.
When you consecrate, now that image of who you are, God, where want you to be, what God wants you to do in this modern world, what is he ready for in that office, in that ministry, in that marriage, wherever you are established, because you consecrate yourself.
Now the picture will be open to you.
Sasa the image itakuwa wazi mbele yako.
It's until Moses refused,
Mpaka Musa alipokataa,
the vision was audible visually to him.
hivyo ile image ikaonekana moja kwa moja mbele yake.
Kujitenga ni pamoja na kuipata picha.
Consecration includes receiving the image.
Sijui kama unajiona kama Mungu anavyokuona.
I don't know if you see yourself according to God's image.
Sijui kama unajitazama kama Mungu anavyokutazama.
I don't know if you look at yourself the way God looks at you.
Lakini nataka nimtabirie mtu mmoja leo.
I want to prophesy on man here.
Ndani ya hizi nyuzi 90 utajijua wewe ni nani katika jina la Yesu.
In these 90 degrees, you shall know who you are in the name of Jesus.
Natangaza ndani ya hizi nyuzi 90.
I declare within these 90 degrees, not it's 90 degrees.
Sio siku tu 90, nyuzi 90. You shall know who you are in that ministry.
Utajua wewe ni nani katika huduma ile.
You shall know who you are in this land.
You know who you are katika nchi hii, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Maano si hataya hatash. Number one, Moses refused.
Jambo la kwanza, Moses alikataa.
Number two, Moses chose.
Jambo la pili, Musa alichagua.
Alikataa kuitwa Bwana Farao, akaamua kuona ni afadhali nikateseke na wenzangu.
He refused to be called. He decided to see it's better to be afflicted with other people.
Na maono yake yakawa wazi na dhahiri.
And his image was open.
Nisikize, kuna vitu Mungu anataka kufanya kupitia wewe,
Listen. There are things God wants to do through you.
vya kiuchumi, vya kisiasa, vya kihuduma, haviwezi kuanza mpaka umejitenga.
In finances, in politics, in ministry. They cannot begin unless you have consecrated yourself.
La sivyo, ndo maana mambo mengi umeanza yakaishia wapi? Njiani. Kwa sababu nguvu haipo katika kuanza.
Otherwise,
Have you consecrated yourself first to find it, to know it?
power is not in the beginning. Je, umejitenga kwa jambo hilo?
Yamkini umeshaanza na huduma unaimba, lakini kuna kiwango cha kujitenga kinahitajika.
Peradventure you start the ministry, you are singing. But there is a dimension of consecration that is needed.
Yamkini umeshaanza na huduma na unahubiri, kuna vitu unavifanya vya kiungu, lakini kuna kiwango cha kujitenga kinahitajika ili yale maono ulionayo, ndoto ulizonazo, msukumo wa ndani ulionao viweze kufunuliwa hadharani.
Peradventure you are preaching. There are things you are doing for God. There is a dimension of consecration needed for your vision, for your dreams, for the inner drive you have to be revealed in the open.
Is until Moses consecrated himself, the picture and the mission of redeemed Israel were clear to him.
Mpaka Musa alipojitenga ndipo pale sura na swala zima la kuwakomboa na Waisraeli lilionekana lidhihirika mbele yake.
It is through consecrations
Ni kwa kupitia kujitenga
men knows their purpose to God.
watu wanajua kusudi lao kwa Mungu.
There's no way out you can find your purpose.
Hakuna namna nyingine unaweza kufahamu kusudi lako
It's until you consecrate yourself to God.
mpaka ujitenge kwa Mungu.
Because consecrations means you give yourself for God purpose.
Kwa sababu kujitenga inamaanisha kwamba unajitoa kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Namba ngapi? Jamani, namba ngapi? Namba 7, sio? Kujitenga
Consecration
ni kutengeneza mahali paliposalia panapokaribia kufa.
is to recreate a place that is about to die.
Kutengeneza mahali paliposalia
To create a place that is remaining,
panapokaribia kufa.
that's almost dying.
Kuna wengine ni kama wanahengehenge hivi.
Some people, like they are hanging.
Wanaimba lakini kwa kuhengehenge.
They sing, they are hanging.
Wanafanya huduma lakini kwa kuhengehenge.
They are doing ministry, but like in hangover.
They don't have stamina in the spirit.
Hawana stamina kiroho.
They don't have that energy inside.
Hawana nguvu ya ndani.
It is through consecrations, men's rebuild foundations.
Ni kupitia kujitenga watu wanajenga misingi.
Wanajenga upya, rebuild foundations.
Wanajenga upya misingi.
Am I communicating somebody here?
Nawasiliana na mtu mmoja hapa.
Kuna mtu ananisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Naona naongea mwenyewe. Kuna mtu ananisikia ninachosema?
I'm talking alone here.
Yaani maisha yako ya wokovu yanatakiwa ya kupulizwa ndo uende. Amina.
Your life of salvation should not be blown for you to move.
Unatembea ukifika mahali unasema nimechoka jamani.
You are walking at a point you say, I'm tired. They blow you again. You move, you get tired.
Au wengine maisha yao ya wokovu ni yale maisha ya kusukumwa, sema amina.
Some, the life of salvation that will be pushed.
Sasa nakusukuma ukifika mahali unasimama na wewe.
So I push you.
Shetani atakachofanya atakutenga na anayekusukuma.
What Satan will do will separate you from someone who's pushing you.
Utakachojikuta utajikuta huko pale pale miaka 80.
And later will find you in the same spot for 8 years.
There is a dimension where men they have life inside. Zoe, we call it Zoe, the life, uzima wa milele ndani ya mtu.
There are sometimes people find them they have the everlasting life inside of them.
We call it Zoe, sir.
Tunaita Zoe.
Anasema aniaminie mimi atakuwa na uzima wa milele ndani yake.
It says, the one who believes in me will have everlasting life in them.
Uzima wa milele. Huyu ndio mtu ambaye haombi kwa kujisukuma.
These people
There is Zoe in him.
pray without being pushed. There is a way inside of them.
Huyu ndio mtu ambaye haendi kanisani akijisikia. There is a Zoe, there is a life inside.
They don't go to church because they are feeling something, but they have that everlasting life in them.
Uzima wa milele umekaa ndani yake.
The everlasting life is dwelling inside of them.
Ndio maana Yesu anasema na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemjua.
Jesus said, this is the everlasting life.
This is what we call Zoe life.
This is what we call uzima wa milele.
Do you have Zoe life? It is through consecrations you can access what we call Zoe life.
Je, una uzima wa milele? Kwa kupitia kujitenga unaweza kupata uzima wa milele ndani yako.
Wewe kuna watu ambao hawana uzima wa milele ingawa wamejificha kwenye kanisa linalosema la uzima wa milele.
Some people don't have Zoe life, although they're in the church which says about Zoe life.
The internal
Hawajui.
life, uzima wa ndani.
They don't have that inner Zoe.
They are just hanging on.
Wananing'inia tu.
Mayanto sika hatas. I'm here to prophesy to you. After this 90 degree of prayer, you will have Zoe in your life in the name of Jesus.
Niko hapa, baada utakuwa na Zoe life katika jina la Yesu.
Si useme amina kama mtu mwenye uhai.
Say amen.
Shout Zoe!
Zoe!
You shall have Zoe in you.
You shall have Zoe in you.
Uzima wa milele ukao ndani yako.
Everlasting life inside of you.
Takataka zote zilizokuwa zinakuangusha hazitakuangusha tena.
All garbage that fell you down won't fail you again.
Ubaya wote anaotumia shetani kukuzuia kufika pale Mungu anataka hazitakuwepo tena. Why?
Amen.
You have what we call Zoe.
Kwa sababu umepata Zoe.
You have access Zoe, an internal life. Are you pushing yourself?
Je, unajisukuma?
You need Zoe.
Unahitaji Zoe.
Pastors are still
Wachungaji bado tu wanakufukuzia.
chasing you. There are people, pastors are still chasing them. Oh.
Kuna watu ambao bado wachungaji wanawafukuza tu
It's until they encounter what we call Zoe life.
mpaka uweze kukutana na Zoe life,
An internal life.
maisha ndani.
Maisha ya milele. Ule unaitwa uzima wa milele. Uzima wa milele hatuungoji. Uzima wa milele unakaa ndani ya watu.
We are not waiting for everlasting life.
Na ili ukae ndani ya mtu, I say lazima ukubali kujitenga.
For this Zoe life to be inside someone, you must be prepared to consecrate yourself.
Ndani ya siku hizi 90, nyuzi 90 za kiroho, there are men they will encounter what we call Zoe life.
Within 90 degree of fasting, within this, watu watapata tunachokiita uzima ndani wa milele.
Kuna watu wanangoja uachie wokovu njiani, watakukuta ukiwa bibi na mvi, unazidi kusema Yesu ni mwana wa Mungu, ameketi mahali pa juu palipoinuka.
People are waiting for you to stop. They'll find you granny. You still say, God the Son of God.
Naona naongea na watu wasio sahihi. Wewe hujui.
You don't know.
Biblia inasema ikiwa tunazungukwa na wingi wa mashahidi namna hii, yani kuna watu wamekuzunguka, wanakuangalia tu unavyoposti, wanakuangalia tu unavyokuja kanisani, wanakuangalia unavyovaa sare, na waamini kama utasimama hadi mwisho.
The Bible says if you're surrounded by the multitude of witnesses like this, people surround you how you post. People surround you how you come to church. People look at you how you put on uniform. They don't believe that you stand to the end.
It's until you encounter Zoe in you.
Mpaka ukutane na Zoe life inside of you.
Nje ya Zoe, oh my friend, after 20 years from now, 20 is far, oh, 20 is far. Let me give you 6 months.
Without the way, let me give you miezi 6 kutoka sasa hivi.
Miezi 6.
Only 6 months.
Wewe mwenyewe utaenda kuambia kwa kweli wachungaji ni matapeli.
You'll go and tell your friends.
You have never encountered what you call Zoe, Zoe, the internal life.
Kwa sababu
That life that's above this life.
hujapata maisha ndani. Hujapata maisha ambayo zaidi ya maisha haya.
It's It's until you encounter what we call consecrations, you can advance yourself to a dimension of Zoe.
Mpaka ujitenge ndipo unaweza kuingia katika kiwango cha Zoe life.
Uzima wa milele ndani ya mtu.
Everlasting life inside of somebody.
Watu wanampenda Mungu mpaka mabibi.
People love God to their old age.
Wanampenda Mungu mpaka mababu.
People love God to their old age.
Dhoruba zinakuja lakini bado wamesimama.
Storms come, but they staying firm.
Sijui kama naongea na mtu hapa.
Not talk somebody here.
Unanielewa wewe?
Do you understand me?
Unanisikia wewe?
Do you hear me?
Wanapigwa vita kila mahali.
People are beaten left and right.
Wanashambuliwa kila mahali.
They are attacked left and right. They don't give up.
Hawakati tamaa. Hawachoki.
They don't get tired.
Kwa nini hawachoki? They have encountered what we call Zoe.
Why don't they get tired? Wamepata hiki tunaita Zoe.
Zoe life.
Zoe life.
Uzima wa milele ndani ya mtu.
Everlasting life inside somebody.
Wanaimba nyimbo zenye uzima wa milele.
They sing songs with Zoe life.
Wanapumua uzima wa milele.
They breathe Zoe.
Wanaongea uzima wa milele.
They speak Zoe life.
Wanaishi uzima wa milele.
They live Zoe life.
Chochote wanachokifanya kinatoa pumzi ya umilele.
Whatever you do gives the breath of Zoe life.
It's not a temporary issues.
Sio jambo la muda tu.
They are breathed Zoe.
Wanatoa pumzi ya uzima wa milele wa ndani.
I prophesy in the name of Jesus.
Natoa nabii katika jina la Yesu.
I declare, decree in the name of Jesus.
Natangaza, natangaza.
You will advance to the Zoe life in Jesus' name. You will access what you call Zoe life in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Utafika hapo, hautashinda njaa bure.
Amen. Amen.
Pumzi ya Mungu, uweza wa Mungu, ule uzima wa milele utakaa ndani yako.
Amen. Amen. The everlasting life will dwell inside of you.
Pumzi sio ya kawaida.
The extraordinary kind of breath.
Maana si hataya baharash. Zoe life is until you encounter what we call consecration life, you can access what we call Zoe life.
Uzima wa ndani wa milele. Mpaka uweze kujitenga ndipo unaweza kupata hiki tunaita uzima wa ndani wa milele.
That's the time you will be established to the house of God.
Ndio wakati ambapo utajengwa katika nyumba ya Mungu.
Utathibitishwa katika nyumba ya Mungu.
You'll be confirmed in the house of God.
Ukisikia Daudi anasema ni heri kuwa bawabu katika nyumba ya Mungu.
When David said, it's better to be the doorkeeper in the house of the Lord.
Kai! Ni heri kuwa bawabu katika nyumba ya Mungu.
It's better to be a doorkeeper in the house of the Lord.
Nimechagua kuwa hata kitasa, nikae kwenye nyumba ya Mungu.
I've chose to be even the handle, to be in the house of the Lord.
Haya sio maamuzi ya misisimuko. Is until you encounter what you call Zoe life.
Not the emotional decision. Mpaka upate kitu kinaitwa Zoe life inside of you.
Nimekutana na watu wanasema hakuna kitakachonitenga na Kristo.
I met people who said, nothing can separate him from Christ.
Sawa, walikimbia, sikujua walipita wapi.
But the moment they ran away, I could not remember.
The decision to follow Christ is not emotional decision.
Uamuzi kumfuata Yesu sio uamuzi wa kihisia.
The principle to submit, the decision to submit to Christ is not a personal decision.
Uamuzi wa kujitoa kwa Yesu sio maamuzi yako binafsi.
It's beyond what you think.
Ni zaidi ya kile unadhani.
It's until you encounter what we call Zoe.
Ni mpaka uweze kupata kitu kinaita Zoe life.
Uzima wa milele ndani yako.
Zoe life.
Kama kuna mtu ananielewa aseme amina.
Amen.
Wangapi wako tayari kuhama, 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 kuhama?
How many people are ready to shift?
Namba 8, kujitenga kuna maanisha
Consecrated means
kuvuka mpaka wa kubadili kile unachofanya, bali wewe ni nani ndani. Kai.
to cross over the boundary in everything that you are doing.
Kuvuka mpaka wa kubadilisha sio kile unachokifanya sasa, kubadilika ndani.
To cross over the boundary of not what you are doing now, but to have inner transformation.
Unajua kuna watu wanachohangaika ni kubadilisha wanaovifanya nje, wakati ndani yao hawajabadilika.
People are trying to change what they are doing outside, but inside of them, there is no transformation.
Unaweza ukabadilisha ukaanza kuvaa madera nje, lakini ndani yako umevaa vimini.
You can change, begin to put on deras outside, but inside of you, you put on mini skirts.
So it is through consecrations, You start now to invest in inner transformation that will bring forth outward transformation.
Hivyo kupitia kujitenga, unaanza kuwekeza. Kupitia kujitenga, unaanza kuwekeza katika badiliko la ndani kabla ya badiliko la nje.
Yaani malengo ya badiliko ya nje yanakuwa dhaifu, lakini lengo la badiliko la ndani linakuwa na nguvu.
The issue of outside transformation is submissive to inner transformation.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawana upendo, ndani ya siku 90 Bwana atakujaza pendo lake.
Some people don't have love. Within 90 days, God will fill his love.
Kuna watu hawana unyenyekevu, ndani ya siku 90 Bwana atakujaza unyenyekevu wake.
Some people are not humble. Within 90 days, God will fill them.
We are talking about inner transformation more than outward decorations.
Tunazungumza kwa habari ya mabadiliko ya ndani Zaidi ya mabadiliko ya nje, mabadiliko ya ndani
Inner transformation rather than outside decorations.
kuliko mapambo tu ya nje.
Unaweza ukavaa suti na tai.
You can put on suit and tie,
You decorate yourself outside, but inside there is no any.
unajipamba kwa nje, lakini ndani yako hakuna badiliko la ndani.
Unga mkono wako namna hii.
Wave your hands like this.
So it's true consecrations means are shifted
Hivyo kupitia kujitenga watu wanahamishwa kutoka maangalio ya nidhamu ya nje,
from outside perspectives, mitazamo ya nje, na wanarudishwa tena kwenye mitazamo ya ndani.
and they are brought back into inner perspective.
Mungu anaanza kuwajenga ndani kwa ndani,
God begin to rebuild them inwardly.
anaanza kuwasaidia ndani kwa ndani.
God begin to help them inwardly.
Haleluya!
Hallelujah.
Umenielewa nilichosema?
Do you understand?
Are you busy with your outside decoration or inside transformation?
Je, uko busy na mapambo yako ya nje zaidi ya mabadiliko ya ndani?
Are you busy with your outside decorations
Je, unashughulika sana na mapambo ya nje au unashughulika na mabadiliko ya ndani?
or inside transformation? So it's true, this what you call consecration life. You will shift from these outside decorations and you go back to inner transformation.
Ni kupitia maisha ya kujitenga
Hello?
unatoka katika mapambo ya nje na kuingia katika mabadiliko ya ndani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mnanielewa kitu nasema?
Do you understand?
Nani ananielewa ninachofundisha hapa?
Who understand what I'm teaching here?
It's possible you can be outside, you decorate.
Inawezekana kwa nje kujipamba
You decorate prayer.
kwa nje
20 hours, 30 hours.
kwa masaa 20, kwa masaa 30, lakini ndani yako hakuna badiliko.
But inside of you, there's no transformation. And Satan is not even disturbed with you.
Shetani wala hakusumbui.
Kwenye hizi siku 90, Mungu atakuwa na deal na mtu wako wa ndani.
In these 90 degrees, God will be dealing with your inner man.
Hata usiposema amina itakuwa hivyo hivyo.
It will be that way even if you don't say amen.
Atadili na mtu wako wa ndani mpaka atakapokuja yule anayestahili.
God will deal with your inner man until when he comes the one who deserves.
Anasema nitapindua na kupindua na kupindua hata atakapokuja yule anayestahili.
He say, I overthrow, overthrow, overthrow. Until he comes who is worth.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Namba 9.
Ninth,
Nimesema unavuka mpaka, maana huo ni mpaka eti.
I've said you are crossing a boundary.
Yaani nasema huo ni mpaka.
Say that's a boundary.
Kama unahangaika na mambo ya nje, kwanza tayari umeshakuwa mtu wa dini.
If you are looking for outside things, already you are religious.
Niliyesema Mafarisayo wanafiki hawa wanapaka makaburi chokaa, wakati ndani kuna mifupa.
They say the hypocrites, Pharisees. They paint chalk on the graves, while inside there are bright, dry bones.
Tayari huo ni mpaka.
Already that is a line.
Unavuka mpaka wa decoration za nje, unarudi kwenye transformation ya ndani.
You shall go over the lines of outside decoration. You will return to inner transformation.
Unakuwa mwimbaji mnyenyekevu, mwombaji mwenye upendo.
You become a singer who is humble, the one with love.
Unakuwa mtu ambaye ndani yako kila anayekutazama namna hii anamtukuza Mungu aliyekuumba. Kwa nini? You have crossed a border from outside decoration to inside transformation.
You become a person. Whoever looks at you will glorify God. Why? Because umevuka mipaka ya kuwa na mapambo ya nje na kuingia katika mabadiliko ya ndani.
Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na kuhakikishia kwa jina la Yesu, na kuambia kwa damu ya mwana kondoo, hakuna mtu atakaa kwenye huduma hii ambaye hakutakuwa na badiliko la ndani katika jina la Yesu aliye hai.
I assure you in the name of Jesus. I tell you by the blood of the Lamb, no one can be in this ministry that there shall be no inner transformation in the name of living Jesus.
Yaani Mungu ataanzia kwenye madhabahu, atapita hadi kwenye moyo wako.
God will begin from the altar up to your heart.
Everyone, you will have an inner transformation
Kila mmoja atapata badiliko la ndani, sio mapambo ya nje.
and not outside decoration. Maando siataya hatash hemonakaya siataya baharos. Men are busy this time
Watu wanajishughulisha sana wakati huu, wanajishughulisha sana kwa mapambo ya nje
with outside decorations without inward transformation.
bila kuwa na mabadiliko ya ndani.
It's until you go back to what we call consecration life, you twist and you cross the border of decoration, outside decoration, you twist to inner transformation.
Ni mpaka unaporudi katika kujitenga, unavuka mipaka ile ya mapambo ya nje na unaingia katika badiliko la ndani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namba 10 na mwisho.
The 10th,
Huh? Huh? Kufikisha moyo kukubali moja kwa moja.
to take the heart to be willing totally.
Total surrender of the heart.
It's through consecrations men can have total surrender in their hearts.
Ni kupitia kujitenga watu wanakuwa na kujikabidhi moja kwa moja katika mioyo yao.
Unajua kuna watu hapa nikauza, jamani wangapi mmekubali kumfuata Yesu kabisa?
If I ask people here, how many people of you are ready to die for Jesus?
Unaweza ukanyoosha mikono yote miwili.
You can raise all the hands.
Ukapunga kabisa ukasema afe mtu yoyote, mimi Yesu siwezi kumwacha. Kuna watu hapa tukiwauliza mnasemaje kuhusu habari za huyu Yesu?
If I ask you, what do you say about Jesus?
Wanakuambia hakuna kitakachonitenga na Bwana.
They'll tell you, nothing separates me from the Lord.
Halafu baada ya muda muhuni mmoja mvuta bangi anakuja anamchukua huko madhabahuni huyo.
After some time, one hooligan, a marijuana smoker, take you out.
Halafu unasema jamani, huyo si alisema Bwana hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba.
And you ask, but she said, nothing can separate them from Jesus.
Listen, we have to surrender our heart daily to God.
Sikiliza, inapasa tukabidhi mioyo yetu kila siku kwa Mungu.
Now, it is through consecration, sir, you reach your heart, utaufikisha moyo for what we call total surrender.
Kupitia kujitenga, you'll take your heart into reaching kujikabidhi kabisa.
Mimi najua hapo ulipo unasema nimeamua kumfuata Yesu.
I know you have said you have decided to follow Jesus.
Ni kwa sababu kuna vitu hujapitishwa.
It's because you have never passed through some situations.
Ni kwa sababu kuna maelekezo Yesu hajakupa.
Because Jesus has not given you some instructions.
It's true consecrations. Eh?
Ni kwa kupitia kujitenga
Men will advance themselves to total surrender of their hearts. And I have to remind you, a true revival is a heart surrender.
watu watafikia kiwango cha kujitoa kabisa mioyo yao.
Uamsho wa kweli ni mioyo iliyojidhabihu moja kwa moja.
Uamsho wa kweli ni kujitoa, ni mioyo ilijidhabihu moja kwa moja.
Remember, there is no ground for neutral. There is no neutral ground.
Kumbuka, hakuna pahala pa kuwa katikati.
If we need genuine revival,
Kama tunahitaji kuwa na uamsho wa kweli,
it's not about how many lambs are walking.
sio kwa habari ya viwete wangapi wanatembea,
It's not about how many people are receiving cars, building houses and everything. No.
sio kwa habari ya watu wangapi wanapokea magari,
It's how many hearts have surrendered to Christ.
ni mioyo mingapi imejikabidhi kwa Yesu.
Are you hearing me, somebody? Kuna mtu ananisikia kitu nasema?
Unasikia mtu? Do you hear what I'm saying?
A true revival is not about car we buy. It's not about house we build.
Uamsho wa kweli,
It's how many hearts have surrendered to Christ. How many ministers, how many singers we have surrendered all to Him.
uamsho kamili ni kwa habari ya roho ngapi ambazo zimekabidhi kwa Yesu.
I'm not talking about roho hapa. I'm talking about heart surrender.
Nazungumza kwa habari ya kujikabidhi, kujitoa kwa mioyo, kujidhabihu kwa mioyo.
It's not about how much money you own. No.
Sio kuishi, sio kwa habari ya pesa kiasi gani unazo.
It's not about how many titles, who are, how influential you are, how popular you are. You can be popular and yet your heart is not total surrender.
Unaweza ukawa mtu maarufu lakini moyo wako haujajikabidhi.
Mbaya zaidi, you can even move with your anointing, but your heart is not surrender.
Worse still, unaweza ukatembea na upako lakini moyo wako haujajikabidhi.
Lakini kupitia kujitenga, hata kama ulikuwa umejisahau, unarudishwa kumwambia Bwana, I am yours, generation to generation.
But through consecration,
A true revival, uamsho wa kweli,
the true revival
is about how many people,
ni kwa habari ya, ni si kwa habari ya watu wangapi.
watu wangapi wamejisalimisha mioyo yao kwa Bwana.
How many people's souls are surrendered themselves to the Lord.
That's a revival.
Huo ndio uamsho.
Mimi ukiniambia umeona uamsho Tanzania, I say no, I have never seen it yet.
If you say kwamba I've seen a revival in Tanzania, nitakwambia kwamba sijaona uamsho.
It's not about how many pastors are making people help thousands and thousands of people.
So kwa habari ya maelfu ya watu wangapi ambao wana
Revival is not about how many members you gather to the ground.
uamsho, sio kwa habari ya watu wangapi ambao unakusanya katika viwanja.
Hello! Sio habari ya maelfu ya watu ambao wananing'inia wengine hadi kwenye miti. It's about how many people have full surrender their heart to Christ.
It's not about thousand people. Uamsho ni kwa habari ya watu wangapi ambao hakika yake wamekabidhi mioyo yao kwa Yesu.
It's not about picture we do in ministries and show people we have do this. You see, our church is expanding.
Not about posters.
Let us do that for publicity where church is. But my friend, these numbers is not revival.
Nataka nikwambie kwamba namba sio uamsho.
Sasa hivi kombe la dunia linaendelea na mpira. Wengine mnawaza hapa ibada iishe haraka haraka mwae kwenye kombe la mpira. Kinachowakusanya wale watu kwenye kombe la mpira ni nini?
What gather people in soccer is,
Ni boli. Hata kama Messi ataenda, kama mpira haupo.
even if Messi is there, but if there's no football,
Angalia, ni kitu kisichoongea, ni sawa si sawa?
something which does not take breath, but only they kick it to and fro.
Wala hakipumui, lakini kinafanywa tu hivi.
Lakini dunia nzima wanaangalia hivi.
But the whole world are watching us.
My friend, a true revival is not about how many people you gather.
Uamsho wa kweli sio kwa watu wangapi wanakusanya.
A true revival is how many hearts have full surrender to Christ.
Uamsho wa kweli ni kwa habari ya mioyo mingapi ambayo imetoa kwa Yesu.
Now, it is through consecrations people run back to total surrender of the heart.
Ni kwa kupitia kujitenga watu wanarudi tena katika kujitoa, kujidhabihu mioyo yao.
Mabinti wanapiga vifua vyao, wanamthibitishia Mungu
They beat their chest, confirm to God that we love you, I love you.
nakupenda, nakupenda. Okay. Hiyo ni ngapi? 9. Ngoja nimalizie ya 10 alafu nikuonyeshe vitu vitatu nikuache uende. Uko na mimi au nimekuacha? Kama uko na mimi sema amina. Ya 10 ni kupitia kujitenga watu wanaweza kupata imani ya Mungu juu ya vitu vyake.
A through consecration, people can access faith to God about his things.
Yaani tunapata kuaminiwa na Mungu kwa kujitenga kwetu.
We get to be trusted by God through consecration.
Haleluya. Nani anataka Mungu amwamini hapa?
Hallelujah. Who wants God to trust you?
Kuna tofauti ya wewe kumwamini Mungu, halo, na Mungu kukuamini wewe.
The difference between you trusting God and God trusting you.
Mungu akisha kuamini umeshapata kila kitu.
If God trusts you, you have received everything.
Kwa sababu hautahitaji tena kuviamini ili vije. Mungu akikuamini anakuwa anaviruhusu vije hata kama hujaamini.
You won't need to trust them to come. When God trusts them, will allow things to come to you even if you don't trust them.
Umewahi kufika mahali unaishi maisha ambayo hujayaomba.
If you come to a point to live the life you never asked for, you never asked for.
Haujaomba gari, Mungu anakupa gari.
You never asked for a car, the car is coming.
Haujaomba nyumba, Mungu anakupa nyumba.
You never asked for a house, God will give you a house.
Haujaomba mke, Mungu anakupa mke. Sio kwa sababu umeomba ili uamini, kwa kuwa Mungu amekuamini.
Never asked for a wife.
Bahatas.
Just because God has trusted you.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kongamano hili, baada ya hizi siku 90, Mungu atakuamini wewe.
After this after these 9 days, God will trust you.
Na vitu ulivyoomba kwa muda mrefu atavilazimisha vije kabla hata ya kuomba.
Things you ask for a long time, will force them to come even before you pray.
Hello? You have been praying for husband for a long time, madam.
Umekuwa ukiomba kwa ajili kwa muda mrefu sana.
You have been using your faith to believe.
Umekutumia imani yako ya kuamini kupitia kujitenga.
But it's through consecrations, people can win God trust.
Watu wanaweza wakapata kubariki na Mungu.
People can win God trust.
Watu wanaweza wakapata kuaminika na Mungu, kibali cha Mungu.
God faith. Imani ya Mungu. Many, many people, they trust God, but God does not trust them.
Watu wengi wanaamini Mungu, lakini Mungu haamini wao.
Until you reach a dimension God trusts you.
Mpaka ufike kiwango ambacho Mungu atakuamini.
Mahante karahata shatai. That's a time you will feel now the things you have never prayed for, the things you have never expected for, the things you have never labored for.
Huo ndio wakati ujisikia vitu ambavyo hujawahi kuomba, vitu hujawahi kutegemea, hujawahi kufanyia kazi.
You will see God allow it to come to you.
Unakuta God, Mungu anakuja kwako, sio kwa sababu unaomba,
It's not because you are praying. It's because God have trust you.
ni kwa sababu Mungu amekuamini.
And God can never trust you until you have total surrender. You are consecrating yourself.
Na Mungu hata kuamini mpaka pale ambapo umejitenga mwenyewe.
I assure to you, ukiwa mwaminifu kwa hii siku 90, kuna vitu hujaomba lakini vitakuwa vya kwako.
If you are faithful in these 90 days, there are things you not ask for, but those will be yours.
Iwe kwako sawa sawa na mimi uliyosema.
Be to you according to your amen.
Yamkini hujaomba kuolewa lakini utaolewa.
You never ask to get married, you will get married.
Haujaomba kujenga utajenga.
You ask to build, you will build.
Haujaomba kuinuka utainuka.
Amen.
Chochote ambacho hata kama hujaomba, you will find you have an access to it.
Amen. Whatever you ask, utavipata.
Because it is through consecrations men they win God's trust.
Kwa sababu kupitia kujitenga watu wanaweza kupata moyo wa Mungu.
Mahane sihante kaya harashitaya. Wewe umeomba hadi leo una maswali. Nimeomba sana, nimefunga sana, nimetoa sadaka sana, sijamuona Mungu anafanya. Mtu wa Mungu nisemeshe, mtu wa Mungu nisikilize.
You have questions you are asking to God.
Go back to consecration life.
Rejea katika maisha ya kujitenga.
When you are in Eden,
Unapokuwa Eden,
everything will come close to you.
kila kitu kitakuja karibu yako.
Yesu alifundisha vizuri sana akasema hivi, tazameni wanyama, tazameni ndege wa angani, tazameni hawafanyi kazi, hawasokoti, wanakula na kunywa.
Jesus taught very well saying, see animals, see birds of the air, see, they don't work, they eat and drink.
Je, baba yenu aliye mbinguni?
And so to your Father in heaven.
My friend, it's until you go back to the consecration life you can win God trust.
Mpaka urejee katika maisha ya kujitenga.
And if you win God trust, there are things you never prayed for.
Na ukipata trust ya Mungu, kuna vitu ambavyo hautaka uombe.
Ndoa za watu zitakuwa zinalia, lakini ya kwako haitalia.
Marriages will be crying, but yours won't be crying.
Hautahitaji ushauri
You won't need advisor.
because you have win God's trust.
Kwa sababu umeweza kupata uaminifu kwa Mungu.
Maharakoshitaya. Help me, Holy Spirit. Watu watalia uchumi ni mgumu.
People will cry, the economy is so hard.
Oh my God.
Watu wote wanajua wakiwa na baba nyumbani hawawazi kama watakula au hawali, hata kama hawana uhakika baba mfuko wake ukoje.
All people know when they have a father at home, they know they will eat and drink.
Nisikilize, it is through consecrations, men they win God's heart.
Ni kupitia kujitenga watu wanapata kupata moyo wa Mungu.
Watu waliojitenga
People who consecrated themselves, they win the heart of God.
wanauwini moyo wa Mungu. Hakika yake kuna vitu utaomba hivyo unavyofungia vingine havihitaji hata kufungia.
Surely there are things you won't ask for. The things you are fasting for, you don't need to fast.
Kuna mtu yuko hapa anafunga, Mungu nisaidie mtaji wa 500,000 tu,
Some years fasting, God help me, a capital of 500,000.
ambao unamhitaji kukaa tu na Mungu vizuri, amguse hata evangelist, sio ampe 500,000, ampe milioni 2. 99% ya maombi ya walokole wakiyasema juu ya matajiri wa dunia ambao hawafungi wala hawaombi, wanaona wamechanganyikiwa.
Asilimia 99 ya maombi ya walokole, when they speak to people who are rich, they will consider them being confused.
Naona naongea mwenyewe hapa, kama unanielewa sema amina.
Amen.
Sema amina. Hivi kweli hilo ombi lako tukilileta mbele ya matajiri wa dunia wataona kweli Mungu anatakiwa ajibu hilo ombi?
Amen. If we bring a prayer point before rich people in the world, will they think God had to do?
Hao watasema hao majamaa wamechanganyikiwa. Yaani huyu, yaani anaomba hichi hichi.
They will say these people, they say, this one is asking for this minor, asking for this minor thing.
Hichi. I'm telling you, kuna watu mnatakiwa mfike mahali Mungu kuamini.
Nakwambia, some of you must come to a point God trusts you.
Mungu ametupa nafasi ya kufunga siku 90 ili wewe kuna vitu usiombe avilete kwenye njia yako bila hata kuomba.
God has given you the chance to fast for 90 days so that there are things you won't pray. He brings them your way without even you asking for.
Hatutakwambia omba nyumba, lakini nataka nikuhakikishie hakuna mtu ambaye atakuwa na nyumba.
Won't ask you to pray for house, but no one shall miss a house.
Hatutakwambia omba fedha, omba mali, omba chochote.
Shall not ask you to ask for money.
Lakini this is simplest way, simplest way.
Lakini hii ni namna nyepesi.
If you want to gain things on this world, consecrate yourself.
Ukitaka kufanya,
Nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Umewahi kufika kwenye kiwango ukaishi maisha ambayo hujaomba?
Have you ever reached a dimension you live the life you've never asked for?
Kama hujafika kwenye hicho kiwango, come to the 90 days of prayer.
If you've not reached that dimension, njoo katika siku 90 za maombi.
Una sababu ya kuendelea kula kuku za KFC.
You don't have reason to go and eat the chicken in KFC.
Una sababu za kuagiza tena, unasema naagiza delivery.
You don't have to have a reason to ask for pizza delivery.
Pizza kubwa namna hii, mama mzima unakula yote mwenyewe.
You eat it alone.
My friend,
Rafiki,
it is through consecration, men's they win God trusts.
ni kupitia kujitenga watu wanaweza kupata uaminifu kwa Mungu.
Mimi nakuombea kwa Mungu aliye hai, baada ya siku 90 hizi zinapoisha, Mungu hawe amekuamini.
I pray to living God after 90 days, when the end of these 90 days, let God have trust upon you.
Sijasema wewe umemwamini Mungu.
I don't say you to trust God.
I know how it is simple when God trusts men.
Ninajua ni rahisi wakati Mungu anaamini watu.
I am standing here, I'm a living testimony. God can trust men.
Ninasimama hapa kama ushuhuda kwa Mungu anaweza kuamini watu.
Regardless of their age, regardless of their background, regardless of the family they come from, but God can trust a man.
Haijalishi miaka yao, haijalishi historia yao, haijalishi familia wanazotoka, lakini Mungu anaweza kumwamini mtu
But through consecration, it's until you consecrate yourself.
kupitia kujitenga, mpaka ujitenge mwenyewe.
God can trust a man through consecration life.
Mungu anaweza kumwamini mtu kupitia maisha ya kujitenga.
Sema amina kubwa yenye nguvu.
Amen.
Maeneo matatu ambayo Mungu atayashughulikia sana
Three areas that God is going to deal with
katika siku hizi napokaribia kumaliza.
in these 90 days.
Eneo la kwanza
The first area
ni ufahamu.
is the area of mind.
Kujitenga kuna husishaga pia hadi kwenye fikra.
Consecration also involves the mind.
Ufahamu.
The mind.
Unajua kuna watu wengine maisha yao hayasogei kwa sababu wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao.
Some people's life are stagnant because they refuse.
Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, lazima wajitenge hata fikra zao ziwe za Mungu.
The Bible says, and they refuse to have God in their mind.
Kama walivyokataa kuwa na Mungu.
They have to consecrate themselves. And they refuse to have God.
Na 99% ya mafanikio ya kiroho yanategemeana na namna una Mungu kichwani, sio moyoni.
99% of spiritual advancement depends on the mind, not in your heart.
Unafikiri wamesikia? Mungu akikaa moyoni huko atakusaidia ibada na kila kitu, lakini nataka nikuhakikishie namna ulivyonaye kichwani, that's a success in life.
God in heart can help other things, but the way you have got your mind,
You must know that. Okay, angalia maandiko yanasema nini? Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Yaani Mungu anajua ni vichaa,
God knows that you are a mad person.
lakini aliwaacha.
But he left them.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, aliwaacha waendelee kuwa vichaa.
He left them to continue to be mad people.
Sasa angalia, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Now see, to do the things which are not convenient.
Ufahamu wako ukikombolewa, hapo ndio kuna mafanikio.
When your understanding is saved, that's why there is a
Yesu anapokaa moyoni mwako na Mungu anapokaa karibu moyoni mwako, ni anakusaidia kwenye ukaribu na intimacy na ibada.
When Jesus in your heart,
Lakini anapokaa kwenye fikra zako anakusaidia si tu ibada, na anasaidia na maisha yako.
When God is in your mind, he also supports your prosperity.
Nisikilize.
Listen.
Mungu akitaka kubadilisha maisha yako anabadilisha ufahamu wako.
If God won't change your life, will change your mind.
Kuna watu hapo vita yao kubwa inapigwa kwenye ufahamu.
Some people here, their battle, major battle is in the mind.
Hata miungu yenyewe inapigana hapo kichwani.
Even the gods are fighting in the mind.
Ukiona maisha yasogei, ni tafsiri ya wazi kuna shida kwenye nini?
If you think your life is stagnant, there is a problem.
Sio moyoni. Unaweza kuwa umejaa Yesu moyoni kabisa, anabubujika mpaka anamwagika mpaka kwenye kidole cha chini.
You might have Jesus in your heart, is overflowing.
Lakini kichwani hapa kukawa kuna transformation.
But in your mind, there has been no transformation.
Now what happened now is through consecration myself, my friend, my friend, now God have dwell chair in your mind.
Nini kinatokea sasa? Ni kupitia kujitenga sasa rafiki.
Mungu anaamua kuwa na kiti kichwani kwako.
Through your consecration, God now will have a dwelling place in your mind.
Mimi niliwahi kuambia mapepo haya kazi yanayofanya cha kwanza ni kukaa huko kichwani.
I told you what the demons do first is to be in your mind.
Pepo likikuingia cha kwanza linatawala mifumo ya ufahamu.
When the demon enters you first, they reign in your system of understanding.
Paulo anasema inaweza likajenga hadi ngome, ikajenga makazi.
Paul is saying
Unajua maana ya ngome?
they can be the strongholds.
Ngome sio nyumba. Nenda Bagamoyo ndio utajua ngome ni nini.
You go to Bagamoyo and see.
Wazee wameshaondoka zaidi ya miaka 200 iliyopita huko, lakini mangoma yamesimama namna hii.
The old man died many years back, but the forts are still there.
So kuna watu wengine mapepo yakiwaingia, cha kwanza yanatengeneza mifumo, yanafanya wiring. Sema amina. Wiring kwenye fahamu zao.
When the demons enter some people, they create networks in their minds.
Hao ndio watu wanaweza kuangalia hata hivi hawakuelewi kitu.
These are the people who can look at you like this, but understand nothing.
Ukiangalia unaona kama wako serious.
They look at you and think they're serious.
Toka hapo ibadani muulize, nilikuwa naona uko serious, hebu nitajie vitu viwili. Anakuambia mtumishi,
Get out of there and tell them, you are serious in the service. Tell me two things.
ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza nikatafakari zaidi. Madam,
They'll tell you, minister, let me go to meditate a little bit.
ufahamu.
The mind.
Mungu akitaka kubadilisha maisha ya mtu,
If God wants to change the life of somebody,
anaenda kubadilisha ufahamu wake.
He's got to change their mind.
Eneo la pili, Mungu akitaka katika kujitenga huku, Mungu ataushika na moyo wako.
The second area, in this consecration, God will deal with your heart.
Hapo sitasema maana nimeshasema sana. Eneo la tatu is a general life, maisha ya jumla.
The third area, maisha kwa ujumla.
Ufahamu, moyo na maisha.
The understanding, the heart, and general life.
Anywhere you see consecration involved, it involves the mind, the heart and general life.
Popote unapoona kutengwa kunahusika, inahusisha akili, moyo na maisha ya ujumla.
It's not about the heart only.
Sio tu moyo, ni moyo.
The heart, the mind and general life. Sasa nisikilize. Unapoenda kwenye hizi ibada usisahau mambo yafuatayo matatu.
When you go these services, don't forget the following 3 points.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema nisisahau mambo matatu.
Don't forget 3 things.
Katika kujitenga kwetu usisahau mambo matatu.
In our consecration,
Cha kwanza, usisahau upendo wa Mungu kwako.
don't forget this. First, don't forget the love of God inside of you.
Unajua kuna watu hadi leo bado hawajui kwamba Mungu anawapenda, wana wasiwasi.
Some people doubt the love of God.
Na wengine bado wana maswali maswali kama Mungu anawapenda.
Some people have questions whether or not God loves them.
Saa zingine jaribu kufikiria.
Sometimes try to imagine.
Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, akasema hivi, jaribu kufikiria kama Mungu hakupendi, hayo mawazo unayoyawaza hayo
I was reading one book, they said, just imagine if God does not love you, your thoughts,
yangefunuliwa yako kwenye TV,
if these are revealed on the television,
what kind of embarrassment
ingekuwa ni fedheha kiasi gani?
will you The sign God have even been shut up about your thought is a sign he loves you, because his love cover your sins.
Ishara kwamba Mungu yupo kimya,
Alama ya kwamba Mungu anakupenda
the sign that God loves you,
ni pamoja na namna ameweza kuyazuia mawazo yako yasisikike.
including the way that God has caused your thoughts not to be heard.
Hallelujah. Leo hii huyu jamaa ningemwekea, acha basi kuweka mikono.
Today, this man, if I put something like this,
Ningemwekea hapo, sijui amewaza nini.
I don't know what I think about now.
Now, that sign that God even cover your wrong thoughts.
Kwamba kwa namna hiyo Mungu amefunika hata mawazo yako.
Hiyo alama ya kwamba amefunika tu, sio tu mawazo yako. Kuna wengine imehama kwenye mawazo hadi matendo ulionayo.
Some people shifted from thoughts even to the actions.
Ameamua ayafiche for his own sake.
He said to hide them kwa sababu tu hesabu zake mwenyewe binafsi.
And yet you don't remember that God loves you.
Bado hukumbuki kwamba Mungu anakupenda.
When we go for consecration, we need to remember the dimension of the love of God in your life.
Tunapoenda katika kujitenga, tunakumbuka kiwango cha upendo wa Mungu katika maisha.
Namba mbili, usisahau upendo wako kwake.
Jambo la pili, don't forget your love to him.
You combine these three things, so his love toward you,
Unachanganya mambo haya matatu: upendo wake kwako,
your love toward him.
upendo wako kwake.
Are you sure you love him?
Je, una uhakika kwamba anakupenda?
You love him.
Unampenda?
Ndugu zangu, hebu usitoe majibu jumla kwa maswali specific.
Beloved, don't give general questions to specific.
Mwangalie jirani yako, mwambie acha kujibu jumla.
Don't give general answers.
Unajua kuna mtu unapohubiri hapa namwambia jiulize, unampenda?
Someone is asking, you say, ask, do you love him?
Anasema, Mungu anajua. Petro alimwambia Yesu, alisema, wewe unapenda? Wewe Bwana wajua.
He says, you know. He knows himself.
Ili Yesu athibitishe akamwambia lisha kondoo zangu.
For Jesus confirmed to Peter, said, feed my sheep.
Fanya hii kazi.
Do this work.
Angalia, Yesu alipoondoka alikimbia kukimbia?
When Jesus was arrested, did he not run away or not?
Don't give general answers to specific questions.
Usitoe majibu ya ujumla kwa maswali mahususi.
Huu ni wakati ambao utajiuliza kama kweli unampenda Mungu.
This is the time you'll ask yourself whether or not to love God.
Don't answer is general.
Usijibu tu kwa ujumla.
Answer is specific.
Jibu tu kwa mahususi wake.
Not as general answers to specific questions.
Usitoe majibu ya ujumla kwa maswali maalum.
Mahande koritasika hatashi. Jambo la mwisho.
The last point.
Jambo la mwisho.
The last point.
Kumbuka, usisahau faida ya mtu aliyejitenga.
Remember, don't forget
Yaani hizo faida lazima ujue zipo.
the advantage of people who are consecrated.
Sio tu habari ya Mungu anavyokupenda, Sio habari ya wewe unavyompenda Mungu.
It's not about God loving you. It's not about how you love God.
Lakini lazima ukumbuke ya kwamba zaidi ya anavyokupenda na unavyompenda, zipo faida za wanaojitenga kwa ajili ya Bwana.
You must remember that above the way he loves you, the way you love him, there are advantages for people who consecrate themselves.
Faida hizo ni zipi?
What are these advantages?
Ziko wazi mno.
They are very open.
Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Psalm chapter 1 and verse 1. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly,
wala hakusimama barazani pa wenye mizaha,
nor stand in the parlor of the mockery,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
nor sitteth in the
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
but the law of the Lord is what delights him.
Unaona maisha ya kujitenga, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
And in his law he meditates day and night.
Angalia faida anayosema, the importance of consecrated life.
Look at the advantages.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
It shall be like a tree planted by the rivers of water.
Maana yake huyu haombi kunyeshewa, amezungukwa na umande asubuhi, mchana na jioni.
This one doesn't ask for rain to come. He's surrounded by dew, day, afternoon, evening.
Uzao matunda yake kwa majira yake.
He bringeth forth his fruit in due season.
Huyu haombi majira na nyakati.
Does
Every time and every season he give out fruits.
not ask for signs, times and season. Throughout.
Wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
His leaf shall not wither. And whatsoever he does will prosper.
Wakati unaendelea na maisha ya kujitenga, nataka nikwambie Mungu ataendelea na maisha yako pia.
As you can see, proceed with the life of consecration, God will continue the life as well.
There are profit for consecrated life.
Kuna faida za maisha ya kujitenga.
Simama kwa miguu yako.